Natasha.
Maana Mungu ataangusha mapigo yake hapo, atamwaga hapo magonjwa ya tauni na zitakupata tu. Unajua wakati Yerusalemu inaangamizwa, kuna mtu alikuwa anatembea anasema Yerusalemu inaangamizwa, Yerusalemu watu tokeni, lakini yeye aliangamia hapo. Yeye anaambia tutokeni, Yerusalemu inaangamia. Yeye akafanya nini? Akabaki hapo. Hebu dakika moja niongee na Wakristo kisha nikaribishe swali. Hebu mtu lete hizo vitabu nioneshe watu. Watu, Bwana Yesu asifiwe. Watu tukitaka tuwe na elimu, vitabu hizi tatu zinabeba hii somo yote ambayo nilikuwa nafundisha. Hii inahusikana na ibada, Sabbath and Sunday, ni shilingi 50 peke yake. Hii inazungumzia climate change and Sunday law, niligusia hapa, shilingi 50 peke yake. Hii inasema Mungu na sheria zake. Tumegusia hapa sheria za Mungu zimebadilishwa, ni shilingi 50 peke yake. Ingelikuwa ni heri kuliko upoteze pesa yako kwa vitu zenye hazina maana. Chukua vitabu tatu kwa shilingi 150. Hakuna kitu yote kwa Biblia utawahi danganywa, maana hii unabii ndiyo Biblia yote. Usipojua hii, ndugu yangu, hata unaenda kanisani unaenda pasha tu viti moto na motoni utaenda. Ni vizuri mtu kujua unabii, maana unabii ni taa. Kwani kwa nini tumesoma unabii? Mwalimu wangu, Petero wa pili 1:20, uangalie faida ya unabii, uende huko watu watakuja. Na kuna ingine kitabu hapo inasema, je, ni karatasi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wale wanaotaka mambo ya Uislamu. Je, Yesu alikufa msalabani? Waislamu wanakataa Yesu hakufa. Kwa hiyo kihitaji ni shilingi 30. Unaweza ona mtu ambaye anauza hapo, chukueni vitabu msome. Pia Wakristo mchana penda ukweli. Unajua wengine hawapendi ukweli. Si uliona kuna huyo dada alikuja hapa akachemka, baadaye akapima akaona hii mahubiri ya hapa siwezi bishana nayo, akaenda kama ndege mpya. Anaenda kwake analala, na asubuhi akiamka ataamka apate Biblia iko hivyo. Kwa hiyo jichukulie vitabu ambazo zinakuongoza kusoma Biblia, wewe mwenyewe ujisomee, acha kusomewa. Mchungaji tu aseme the Bible says na haujui kuwa ni Biblia, kisha anze maneno yake. Alisoma fungo moja, lakini atahubiri hapo masaa 4. Akichukua fungo tu moja eti Yesu alipita katikati yao hawakumuona, anaanza vituko. Haleluya ndugu yangu, maana kuna sauti ya Job. Hata mimi nikitaka kutajirika naongea hiyo sauti. Ndugu yangu, siku ya leo ninakuletea habari ya kwamba Yesu atapita katikati yao, atapita katikati ya adui zako, shida zako zitakuangusha, mapepo yatakufuata, somebody ruka juu. Yani ai, tena kanisani kwa eti piga nduru ya Yesu. Tena kanisani tunapiga nduru ya nini? Nduru eti ndio maana kanisani kuna nyimbo za ajabu ajabu, eti ziko mbele ya Yesu. Eti cheza kama unapigwa radi. Wewe unaweza pigwa radi ucheze kweli? Haya, nani ako na swali? Swali moja tu ama mbili, hazitazidi kwa ajili ya masaa. Unajua hiyo ni kazi ya shetani. Shetani ni mjanja sana. Nani ako na swali?
Niko na swali hapa.
Ndio.
Najua shetani ametoa attention ya watu.
Unajua shetani ni mjanja.
Wacha niulize.
Ndio.
Niko na swali fupi. Swali la kwanza ni upande wa Sabato.
ndio
Nimejaribu kujadiliana na ndugu zangu wengine kuhusu hii jambo la Sabato.
ndio Mwalimu Isaac, ingekuwa ni vizuri ukuje unisaidie kujibu maswali kwa ajili afya yangu haijarudi vizuri,
kutokana na kutokana na mafunzo yenye tumepata hapa. Lakini mmoja akaniambia kwamba
Endelea, tunakusikiza.
Sawa sawa. Mmoja akaniambia kwamba ile siku wowote Yesu alikutana na wanafunzi wake ilikuwa ni ibada, na basi kana kwamba wakati walikutana Sunday Hakuwa anawaaga, bali ilikuwa ni ibada walienda kufanya pale. Na tena nikirudi hapa nyuma kuhusu kalenda, mmechunguzako mkapata ya kwamba kalenda ya saizi inalingana na ile ratiba ya ile ya awali. So hizo ni swali mbili kwa mambo ya Sabato.
Haya.
Yes.
Kwa hivyo alitoa andiko gani ya kuhakikisha ya kwamba Yesu alifanya ibada siku ya Jumapili?
Nilimuuliza kutoa.
Hakutoa.
Ndio.
Kwa hivyo nafaa uende usisitiza kutoa andiko, maana hatufai kuamini tu maneno ya mtu.
Asante kwa hiyo.
Lazima tuamini kwa proof, atoe andiko. Alafu swali la pili ilikuwa ni gani?
Hii kuhusu Sabato, kalenda ya wakati ule na wakati huu inaweza kuwa tunafuata hii na kumbe kulikuwa na ingine pale awali, so inaweza kuwa imetuchanganya na hii jambo la Sabato.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo, maana siku za Mungu zinabaki vile vile kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba.
Yes. Okay.
Kwa hivyo kwa mwezi ya Mungu kuna siku 30.
Yes.
Na kwa Biblia tunaona Mungu anatengeneza kuanzia siku ya kwanza hadi ya sita akaumba mwanadamu, na siku ya saba akapumzika. Kile kitu ambacho kalenda ilikuja na waka edit ni hiyo siku ya kwanza wakaipatia siku ya nini ya Mungu wao aliyekuwa anaitwa Sun ama Sunday, Mungu ambaye alikuwa anaabudu. Alafu siku ya pili wakaipatia jina lingine la pili ambaye ilikuwa ni Mungu wa pili anayejulikana kama Monday, wakaipatia Monday, na hivyo hivyo ikaenda. Kwa hivyo siku za Mungu waliongezea tu majina juu yake, lakini hawakuweza kubadilisha hizo siku. Siku zilibaki vile vile.
Sawa sawa. Swali lingine kuhusu praises kwa kanisa.
Naam. Naam.
Tumefunzwa hapa kuhusu ile roho ya vyura na tukaelewa sawa.
Naam.
Na hapa nikisoma Psalms 146:2 inasema, "While I live I will praise the Lord.
Naam. Naam.
I will sing praises to my God while I have my being."
Aha.
So kufanya praises katika kanisa na tukilinganisha na zile ile roho za vyura, tutakuwa tunakosea ama tutakuwa tuko sawa?
Haya, mpatie hiyo Zaburi ya 47:11. Sisi hatupingi kumtukuza Mungu kanisani, lakini kuna jinsi ya kumtukuza Mungu ambaye Mungu ameweka utaratibu yake. Lazima tuimbe kwa akili. Soma hiyo.
47.
12. Kile kitu ambacho tunapinga ni nyimbo za upuzi kwenye nyumba za ibada, kama sikuimbea Yesu, sijui makelele kwa ibada. Hiyo mambo haifai. Lazima tuimbe kwa akili, tuimbe tunachokijua, kinacho present ujumbe kwa watu ambao wamekuja kusikiliza, ili waweze kujazwa na Roho wa Mungu, waweze kuelewa ujumbe kupitia kwa nyimbo. Soma hiyo, umeipata? 147 verse 11 Psalms.
Inasema hivi.
47:7. Ni 47 verse
47:7. Inasema hivi.
Naam.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Bwana ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Kwa hivyo kile kitu ambacho tunafaa tuimbe ni kuimba kwa akili, yani to praise in consciousness, si kuimba tu kama watu wa ba. Maana kuna nyimbo za ba na nyimbo za kanisani, lakini sasa hivi huwezi linganisha nyimbo za ba na za kanisani. Lazima tuweke utofauti, tusifanane na wale. Nyimbo zetu ziwe na utaratibu na beat ziwe na utaratibu wake, maana Mungu ametaja namna ya kutunga nyimbo zinazomsifu kwenye Biblia. Mpatie mic.
Niko sawa.
Kwa sawa.
Nimeshukuru.
Barikiwa. Kuna mwingine mwenye swali? Nafikiri tutaweza kumalizia kwa huyo.
Mimi niko tu na maswali mawili na ni kuhusu mambo ya Kiislamu.